Na ndio waamini Wakenya walikuwa serious na hii story. Imagine kuna mtu ashatengeneza eulogy already bana jo.
Unajua Kenya sio nchi, kile ni kishikilizio cha dunia.
Kenya, Kenya, narudia tena Kenya. Hey, I say Kenya is a miracle country. Yani Kenya na watu wake wote ni miracle. I say you guys, Kenya mnaoga maji ya washawasha.
Wakenya yani nilikuwa nasoma comment section pale kwa Ann Mwangangi. Mwingine alikuwa ameandika eti Ann niekee nafasi hapo kwa kona kwa sababu kuna chaja. Hata nikienda maandamano ni kideri, najua nakuja mahali kuna chaja.
Ah, Gen Z joke too much bro. Kwamba wanajilipia hela yao mochwari, in case of anything washalipa. You know?
Wasisumbue familia.
Wasisumbue familia.
Na ndio waamini Wakenya walikuwa serious na hii story. Imagine kuna mtu ashatengeneza eulogy already bana jo. Unajua bana, mimi nilikuwa nadhani ni jokes manze. Kumbe ilikuwa serious vibaya sana. Imagine kuna huyu boy anajiita David Wachira. Msee ameenda bana akakaa chini akatengeneza eulogy yake bana. Na cha maajabu ameweka sunrise na sunset dates zote bana. Yaani mtu ashajua mpaka time atadedi na siku atadedi bana jo. Si tulidhani ni jokes. Devi ameichukulia serious manze. Ndio tukisema yenyewe ogopa Wakenya. This is the best reason ya kuogopa Wakenya manze. Mtadhani Wakenya wana joke, kumbe kuna wenye wako serious bana. Mimi na Devi amenishtua vibaya sana manze. Alafu kuna mtu anasema there is power in tank. Power in tank aje sasa bana, na wengine wetu hata tujaomoka bana. Wengine wetu watu tunaomba tu tupate gari bana na bado hatujapata. Kwani kikuja kwa kitu mbaya ndio ulimi huko ana power kwani? But Devi bana, jua tukuombee hivyo manze. Tunakemea hiyo shetani ya kukufa mapema bana jo. You will live and see your children, your grandchildren grow and become successful manze. We will not die young bana jo. We, lakini ogopa Wakenya bana. Ona sasa huyo already ashajitengenezea eulogy yake bana. Nani anaweza fanya hiyo kwa nchi gani lakini surely?
Unajua Kenya sio nchi, kile ni kishikilizio cha dunia. Yaani dunia iko hivi, alafu kuna kile kinachoishikilia dunia, ndio Kenya yenyewe. Sawa, leo ni maandamano, lakini kilichonishangaza kuna watu wanaandika usia. Usia mnahitaji huko kwenu? Usia. Yaani mtu anaandika kwa mfano, mimi fulani fulani nimezaliwa tarehe fulani fulani, nimekufa tarehe fulani fulani. Okay, for example, Sabato Peter amezaliwa mwaka 1970, amekufa tarehe 25 mwezi wa 6 2025. Ndicho hicho wanachokifanya. Hey guys, yani kuna Wakenya tayari wameshajipeleka mbinguni wenyewe. Tayari wameshaandika usia, wameshajipeleka mbinguni wenyewe.
My Lord, I wonder. Eh?
Wameshalipia na mochwari. Jamani.
I wonder.
Wameshalipia mochwari wenyewe, sasa hivi wako zao mbinguni. Tayari hata kabla hawajafa wameshajifia. Kenya ni kishikilizio cha dunia. Yaani dunia iko hivi. Sasa kuna ile sehemu imeshikiliwa, ndio Kenya imeishikilia dunia. Ni kishikilizio. Watu wako tayari mbinguni huko. Wanapiga story na Malaika Gabrieli. Watu wako mbinguni huko, waishalipia hadi mochwari huko. Wanaongea sasa hivi na mizimu.
Tutakosana na wewe kumbafu hii. Tutakosana na wewe.
Niaje sasa?
Unajua unaniona kama matako yako. Wacha nitoke kwa microphone.
Wakenya yani nilikuwa nasoma comment section pale kwa Ann Mwangangi. Mwingine alikuwa ameandika eti Ann niekee nafasi hapo kwa kona kwa sababu kuna chaja. Hata nikienda maandamano ni kideri, najua nakuja mahali kuna chaja. Alafu nikaenda kwa eulogy ya mwingine, anasema eti alikuwa anasema aje? Anasema basi mkienda huko kwa maandamano ukishapigwa risasi moja utoke pia mwenzako apigwe na zake, usimalizie watu risasi zote. Alafu kuna mwingine akasema eti sasa Eti mwingine naye anamwambia mwenzake, basi utanisogelea kwa fridge, tutashare hiyo fridge moja hapo kwa Ann Mwangangi. Nitabehave tu poa. Alafu kenye kimeniumiza zaidi ni Waislamu. Waislamu wanasema mimi Ann utaniweka hapo tu kwa hizo fridge za mbele mbele. Si unajua sisi Waislamu hata hatukai huko sana. Yaani tunauliwa na risasi alafu tunaenda mbinguni direct, hatukai tena kwa mafridge. Wakenya walai mnanimaliza. Wakenya, hebu jamani tuombe Mungu. Tunaenda maandamano vile tunaenda lakini tunarudi. Tusianze kuandika hizi jokes sasa zimeenda sana manzee. Hapana. Yaani mmeamua hadi kulipia kwa kona kwenye kuna machaja. Mmeamua yani mnataka kukaa kwenye freezer za mbele mbele. Mwingine anasema yeye mamake tu apatiwe hiyo 2 million na kabisa. You guys are so funny. You guys are so funny. Guy. Yani naangalia hivi nasoma hizo comments, nasoma hizo comments. Mwingine hey, hey, unaenda kulea watoto wenye ulikuwa ushamregeshea Mungu. Hey, hey, we unanivunja mbavu aise, unanivunja mbavu walai. Hebu tuombe Mungu tu. Tunaenda na tunarudi. Sawa?
Kenya, Kenya, narudia tena Kenya. Hey, I say Kenya is a miracle country. Yani Kenya na watu wake wote ni miracle. I say you guys, Kenya mnaoga maji ya washawasha. Yaani mnachukua maji ya washawasha yale mnanyang'anya maafande gari, sijui mapolisi, alafu mnaoga yale maji. Mnaoga, mnateka shower na maji ya washawasha. Hey. Mnachukua tear gas, mna smoke. Ah, Kenya hapana. Nanyosha mikono. Nanyosha mikono from today. Nanyosha mikono. Kenya. Ah, I say hapana. Yaani maji ya washawasha ambayo najua mtu yale maji yakikumwagikia unawashwa almost 1 week, 2 week. Alafu ile tear gas ikiingia kwenye macho unavimba. Nyie mna smoke. Maji ya washawasha mnaoga. And you guys are serious kabisa. Ah, alafu nataka mseme kwamba Kenya sio miracle country. I say Kenya nimenyosha mikono. Hiyo nchi yenu na nyie mlivyo, nyie mpo tofauti. Mimi nahisi Kenya isingetakiwa kuwa na nilikuwa Afrika. Au imepachikwa tu Afrika. Kwa sababu unajua Kenya, watu wa Kenya wako tofauti kabisa na watu wowote kwenye hii Afrika. Ah, you people, nyie watu ni baraa I say. Mimi nawaogopa I say. Hey. Hebu mtufundishe na sisi. Mnaogaje maji ya washawasha? Mnaogaje? How do you bath? Alafu mnavutaje zile tear gas? Hebu mtufundisheni. Unajua kuna vitu vingine mtufundishe, kuna vitu vingine vinatushangaza huko. You smoke tear gas. Kenya people, mna smoke tear gas. I say mimi naiogopa Kenya I say. I say, yani nyie watu mnajua kuprotesting. Yani kama ndo kuprotest na protest hivyo, maandamano ndo yapo hivyo kwa namna hiyo. Mnavuta tear gas, mnaoga maji ya washawasha. I say nimenyosha mikono. I can't say anything again. Siwezi kuongea chochote kile. Nimenyosha mikono. I'll be staying, listening and watching. Hey. I say mje mtufundishe I say. Kenya.
Ah, Gen Z joke too much bro. Kwamba wanajilipia hela yao mochwari, in case of anything watalipa. You know?
Wasisumbue familia.
Wasisumbue familia. Bro mwingine ashajiandikia mpaka nini? Ashajiandikia mpaka eulogy.
Eulogy.
Amina Rabah.
Ndio.
Amina yule Rabah yule, unamfahamu?
Ndio. Naam.
Ashatengeza portrait yake ambayo itawekwa pale kwenye sanduku yake. Si mimi ndo nakushow bro.
Ah. Serious? But why?
Bro, hawa si binadamu.
Si kesho ni siku tu kama siku nyingine. Ni siku ambayo Wakenya wana demonstrate their constitutional right peacefully.
Peacefully. Lakini nashangaa kwa nini wamejiandaa hivyo. Mimi najishangaa.